Hapa kama mlivyoambiwa, hii shughuli ni ya wana tawi la Simba wekundu wa Kwanyoka. Lakini katika shughuli hii tumehudhuriwa na viongozi na wanachama na washabiki mbalimbali. Lakini sie tu wana Simba, nimebonyezwa hapa, kuna wenzetu wa upande wa pili wamenogewa na shughuli hii, wako hapa. Wamenogewa au hawajanogewa? Ndugu zangu niliosimama mbele yenu, kiutaratibu ni vyema mkanifahamu. Inawezekana miongoni mwenu mnanifahamu, lakini inawezekana miongoni mwenu mkawa bado hamjanifahamu, si ndio eh? Niliosimama mbele yenu kwa majina naitwa Salum Isaka Hamidu, ni makamu mwenyekiti wa matawi ya Simba mkoa wa Dar es Salaam. Hapa niliposimama kwenye kiti hiki amesimama Salum, lakini anamwakilisha mwenyekiti wetu taifa Murtaza Mangungu. Pigeni makofi kwa Murtaza Mangungu. Kwa hiyo mimi nimesimama hapa ni kwa niaba ya mwenyekiti wetu taifa. Alipenda sana muwe naye hapa, lakini kutokana na majukumu mbalimbali kama mnavyofahamu, tarehe 20 tuna jambo letu kubwa, ni la taifa pia ni la kimataifa. Kwa kutokana na majukumu hayo, na anajua kabisa ana wasaidizi wake kuanzia bodi, wajumbe wa bodi, viongozi wa mkoa na viongozi wa wilaya, lakini ikampendeza kwa shughuli hii ya leo nimwakilishe mimi makamu mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo naomba niwaambie kitu kimoja. Kuna yale ambayo yapo ndani ya kwetu kama kamati ya utendaji wa mkoa, kwa sababu nimeongozana na viongozi wenzangu wa mkoa. Tunaye ndugu yetu hapa Hassan ambaye ni katibu wetu wa matawi mkoa wa Dar es Salaam, lakini tuna ndugu yetu pale Bakari ambaye ni mjumbe wa kamati ya Simba Sports Club mkoa wa Dar es Salaam. Yale ambayo yatakuwa ni ndani ya uwezo wa mkoa tutayajibu, sawa jamani eh? Lakini kwa yale ambayo yatakuwa ni ngazi ya juu ya kitaifa ambayo yanatakiwa yasemwe na mwenyekiti wetu pamoja na viongozi wengine, naombeni sana, tutaichukua na tutaipeleka na yatafanyiwa kazi, sawa jamani eh? Kwa kusema hivyo, kwanza naomba nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kukutana mahala hapa. Lakini pili, nimshukuru sana mwenyekiti wetu taifa Murtaza Mangungu kwa namna anavyoiongoza Simba. Jamani, mambo ya Simba si mnayaona? Kuna haja ya kuambizana au tunayaona? Mafanikio ni makubwa na tunayaona, si ndio eh? Tarehe 20 tuna jambo letu kubwa sana ambalo hakuna klabu yote Tanzania iliyoingia, ni Simba Sports Club, si ndio jamani? Lakini la pili, niwashukuru sana ndugu yangu mpiganaji Hassan Dalali. Huyu bwana mkubwa kuna kitu kasema, mshereheshaji aliyekuwa anasema kwamba ameshtukiza, yeye kasema hajashtukiza, hii shughuli ni ya kwake, au ni kwa au uongo? Kwa hiyo hii shughuli ni ya wanasimba wote. Hii shughuli mwenyekiti wetu mstaafu naye ni mwaliko katika shughuli hii. Kwa hiyo kaja kama mwaliko, sio kama kavamia. Lakini pia kaja kama mwanachama wa Simba, kama kiongozi wetu mstaafu. Tunamheshimu na anaendelea kushirikiana na uongozi ulio madarakani. Tumpigie makofi mengi sana. Tusije tukadanganywa, Simba ni moja na Simba tuna ushirikiano. Mwenyekiti wetu mstaafu kaja kwa gharama zake, kaja kwa mapenzi yake, lakini hii ni furaha alionayo kushirikiana na viongozi wenzake wa taifa, lakini ni kwa namna alivyo na mapenzi mema na Simba Sports Club. Sawa jamani eh? Baada ya salamu hizo, nipende sana kumshukuru katibu wangu wa mkoa Bwana Hassan, japo katoka kidogo hapo. Ni mpiganaji mzuri, tunapambana naye katika shughuli mbalimbali na tunaenda vizuri. Lakini sambamba na hilo, nimshukuru sana Mtu ambaye nimeambatana naye ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya mkoa wa Dar es Salaam, ndugu yangu Bakari. Karibu sana kaka, japo wasalimie. Huyu ni miongoni mwa wajumbe wa kamati ya mtendaji ya mkoa Simba Sports Club. Kwa mapenzi na raha tulizonazo Simba, akasema tufuatane wote katika shughuli hii. Lakini katika hadhara hii tuna viongozi wa wilaya. Tunaye mpiganaji hapo. Jamani, mnasikia tunaye mpiganaji. Tulikuwa na wilaya 5. Lakini kwa upande wa Simba wakasema hapana, tuongeze wilaya nyingine inaitwa wilaya wapi? Ya Mbagala. Sawa jamani? Miongoni mwa watu waliopambana kupatikana wilaya ya Mbagala ni hawa wakubwa hawa. Wapigeni sana makofi. Lakini pia tuna katibu wetu wa wilaya ya Mbagala. Katibu tunaye pale. Maana yake ya kuongeza wilaya ya Mbagala sio ili tuwe na wilaya nyingi, ni pamoja na kuthamini michango inayotolewa katika maeneo ya Mbagala. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo maana yake Mbagala, kama kuna mjumbe alisema kwamba ni sehemu ambayo ilikuwa ya Temeke, ni chimbuko la wilaya ya michezo. Ni kweli jamani? Kwa hiyo maana yake ni kwamba kushirikiana na viongozi wa taifa, ndugu yetu Murtaza Mangungu na viongozi wengine na mwenyekiti wetu wa bodi again, ni kwamba wakaona kuna juhudi za makusudi za kufanya ili tuongeze wilaya ya Mbagala kwa ajili ya kurahisisha shughuli za uratibu wa michezo kwa upande wa Simba Sports. Leo wanatimiza miaka 8, lakini Simba inaenda kucheza mechi kubwa ya klabu gani? Bora 8 Afrika. Kwa hiyo kuna 8 alafu kuna 8. Kwa hiyo maana yake kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tena kuna 8 nyingine ya tarehe 20. Au mnasemaje? Au mnasemaje? Pale kwa Mkapa inawezekana kuna 8 nyingine tarehe ngapi? Tarehe 20. Kwa hiyo tuiombee sana timu yetu ya Simba Sports Club iweze kushinda katika mchezo huo na tuendelee na stage inayofuatia. Sawa jamani, eh? Katika risala yetu ya tawi tumezungumza vitu vingi. Kwanza, walivyo wajanja hawa jamaa, hawa ni wajanja na wanajua mambo. Wakasema tusianze kulalamika. Wakasema kwanza sisi tunaanza na mafanikio. Mnaona jamani, eh? Yaani ndio mjue hawa wenye tawi lao ni watu ambao wanajielewa, ni watu ambao wanajua mambo, ni watu ambao wanajua mpira. Wakasema tusianze na nini? Na malalamiko. Wakasema sisi tumeanza na tuna mafanikio mengi. Mafanikio ya wametaja mengi, lakini mafanikio ambayo nimeona kwa kweli kwa kila mtu tuwapongeze kwa ajili ya tawi hili. Mafanikio moja ni kubwa la kushiriki vikao kuanzia tawi, wilaya, mkoa mpaka taifa wanapoitwa. Jamani, tuwapigie makofi. Ndugu zangu, haya mafanikio ya kushiriki vikao hayaji kwa bahati mbaya. Kwanza, anayewaita kikao ni nani? Kuna wengine wanaweza waamua hata wasiende. Sawa jamani, eh? Lakini wao wanaungana na viongozi wao kuanzia mkoa, taifa, wanashiriki vikao mbalimbali. Maana yake ni kwamba kwenye vikao ndio kuna mambo yote. Kama kuna jambo la Simba, kuna jambo la kuelekezana, yanapatikana kwenye nini? Kwenye vikao. Kwa hiyo hawa jamani wajanja sana na niwapongeze sana kwa hilo. Hongereni sana. Lakini sambamba na hilo, wamezungumza jambo lingine la msingi sana. Wamesema kwanza wao ni sehemu kubwa ya kuwanayo support Simba Sports Club kwa kila hatua. Sawa jamani? Kwa hiyo maana yake zile zetu za wapi? Za juzi Singida, eh? Zile za wapi? Za Singida. Zile za Tanga. Maana yake mafanikio haya ni miongoni mwa waliofanikiwa mpaka tukafika hapa tunapozungumza. Ni tawi letu la wekundu wa kwa nyoka. Si ndio jamani, eh? Niwapongeza sana.
Na ukija kuangalia katika desturi ya Simba Sports Club, hii ndo Simba Sports Club. Tunashirikiana kwa kila hatua, hatuna tabia ya kudharauliana, kuanzia kwenye mwanachama, kuanzia kwenye mshabiki, tawi, wilaya, mkoa mpaka taifa. Hii ndio desturi yetu ya Simba na huwa tunashirikiana sana. Kwa hiyo jamani, niwapongeze sana, niwashukuru sana. Lakini pamoja na hilo, wana mafanikio mengi, lakini kuna baadhi ya mambo ambayo kidogo nadhani yanafika mahala wanakutana kama changamoto. Na katika maisha yoyote, ndugu zangu, lazima tupate changamoto. Wao kuna changamoto ambayo ni kubwa imewapata ya kuondokewa na baadhi ya wanachama. Kuna wanachama wetu walikuwa wapiganaji, walikuwa wanatangulia mbele, lakini kama tunafahamu Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi.